Habari yako ndugu yangu, uwe na amani hapo ulipo, na Mungu yuko tayari tena mahali hapa kukuhudumia, kusema na nafsi yako, kusema na wewe na kukutoa tena mahali na kukupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo nikukaribishe sana kabisa kwa moyo wa unyenyekevu na nikutakie tena amani na baraka za Kristo juu ya maisha yako. Ninaitwa Bienvenu Wanzire, ni mtumishi wa Mungu, na siku ya leo tena niko mbele zako, na ujumbe wangu siku ya leo unasema usijali maneno wanayosema kukuhusu wewe. Unajua mwanadamu siku zote ana maneno tu, ana maneno, na maneno mengi ya watu wanayosema kukuhusu wewe mara nyingi sio mazuri, na ukiyafata ukiwa unayajali sana utashindwa kusonga mbele, utashindwa kufanya ya kwako, utashindwa kufocus mahali ambapo Mungu anataka ufike. Kwa hiyo nasema hivi, usijali watu wanavyosema kukuhusu wewe. Bwana sifiwe sana. Acha tusome katika Biblia kwenye kitabu cha Luka sura ya 19. Luka sura ya 19, nitasoma mstari wa 36 hadi ule wa 38. Biblia inasema, na alipokuwa akienda walitandaza nguo zao chini, nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima ya Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uweza walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Amen. Nisome tena katika kitabu cha Luka sura yake ya 9, nisome mstari wa 18 hadi wa 24. Neno la Bwana linasema hivi: ikawa alipokuwa akisali kwa faraga, wanafunzi wake walikuwepo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakasema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii na wakale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya akawatazama wasimwambie mtu neno hilo, akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Amen. Nimesema kwamba usijali yale maneno watu wanayosema kukuhusu, sababu hayatakusaidia. Na mara nyingi maisha ya mwanadamu inakuwa yani kila kitu ambacho mwanadamu anafanya anakifanya kwa ajili yake kwanza. Kwa hiyo hata kama mtu anaweza akakuongelea, akakusema, lakini baada ya tu ya kumaliza kukusema hivyo, dakika 5 tu zikipita, ya kwako anapoteza, anaanza kufikiria ya kwake, na muda mrefu anakuwa anafikiria ya kwake. Sasa wewe ukiwa unajali sana yale ambayo watu wanasemaga juu yako, wale watu wanafikiriaga nini kwako, watu wanakuonaje, nikwambie utashindwa kufanya ya kwako. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo focus maisha yako wewe, hata wewe mwenyewe hapo, wewe hapo naye nitazama. Yaani muda mwingi unakuwa unafikiria, unakuwa unajifikiria wewe, unakuwa unafanya vitu vingi sana kwa ajili yako wewe, na hautaniambia kwamba wewe haujawahi kusema Kuhusu watu wengine. Ukiona jirani yako anapita utasema, ah, huyu jirani yuko hivi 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 hivi, anajivuna, ana majivuno. Mwingine utasema ni mkarimu, yuko hivi, anafanya kazi fulani, kwanza ningetaka awe hivi. Unaweza ukasema hata kwamba wewe ulitaka mtu awe namna gani hivi. Na ukimaliza hivyo tu, kama mlikuwa wawili mlikuwa mnasema hapo, mkimaliza tu baada ya dakika 5 mmeachana hivi, mmegeuziana mgongo, jamani bye. Hapo hapo ya ule yanatoka akilini mwako, ya kwako ndo yanabaki kwako, unabaki kufikiria ya kwako, unabaki kupambana na hali yako. Sasa wewe ambaye unafanya mambo yako na kwa kuangalia tu kwamba watu wanasema nini, watu wanaonaje, watu watasema nini nikifanya hivi, nikihubiri watu watasema nini, nikienda huko watu watasema nini, nikianza hii kazi watu watasema nini. Mwingine anaona hata aibu ya kufanya kazi fulani hivi sababu watu watasema nini, watamuonaje watu. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo yeye pia alipitia haya, lakini haikumtoa Yesu kwenye lengo lake lililomleta duniani. Yesu akauliza wanafunzi wake, Biblia tukimesoma hapa katika kitabu cha Luka, anawauliza watu wanasemaje huko mtaani kwamba mimi ni nani? Wanaanza kusema, wengine wanasema wewe ni Yohane Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema ni mmoja wa manabii wa kale amefufuka. Wengine inawezekana walijizuia kusema yale majina mabaya ambayo watu wanasema, sababu sio kila mtu ambaye watakushangilia kwamba wanakusema vizuri tu, sababu wale manabii kina Elia, kina Yohana Mbatizaji nilikuwa watu wa Mungu ambao yani walimsema kwa namna nzuri. Lakini ukumbuke hata duniani hapa tunakoishi kuna watumishi wa Mungu wa kweli, lakini wanaitwa majina mabaya, wanawaita mafreemason sababu tu ana mafanikio fulani, sababu alifanya muujiza fulani, lakini badala ya kumtukuza Mungu kwa ajili yake, lakini wanampa majina mabaya kwamba huyo ni tapeli, huyo ni mchawi, anafanya vitu vya uongo nini nini. Kwa hiyo inawezekana hata Yesu wanafunzi wake walitumia tu hekima, tusiseme yale majina mabaya wanamuitaga huku, wanamuita Beelzebul, wanamuita nani, yani yale majina wakajizuia hapo. Lakini ile haikufanya kwamba Yesu aache asahau kazi yake iliyomleta duniani. Aseme hawa wananiona, wananilinganisha na Yohana Mbatizaji, wananishusha hawa. Wananilinganisha na Elia tu, yani sababu tu alishusha moto tu. Mbona mimi naweza kufanya? Yesu hakutaka kwamba awaonyeshe yeye ni nani, yani ajiforce kwamba nini mimi, wale watu hawanijui mimi. Sababu hiyo ndio inatokea katika maisha ya wanadamu. Yaani unapenda wewe uelewe, yani ujieleweshe kwamba wewe ni fulani. Unapenda yani ujiaminishe kwamba wewe una uwezo fulani. Yaani mkishindana hivi kwamba unapenda kwamba yani wakuelewe, wewe unapenda ujieleze mpaka wakuelewe. Lakini nataka niseme na wewe ya kwamba haina haja, haina haja. Usijali yale wanaosema kuhusu wewe. Hata wakikuita jina lingine tofauti na jina lako, wewe usijali. Hata wakikuona tofauti, wakikutazama tofauti na wewe ulivyo, wewe usijali. Wewe unajua position yako na Mungu, unajua wewe ni nani, unajua unatoka wapi, unajua uko wapi na unaenda wapi, unajua unatafuta nini huko unakoenda kutafuta. Usipoteze lengo lako kwa ajili ya maneno ya watu. Bwana asifiwe sana. Sababu watu, unaweza kuanza safari fulani vizuri sana, unaweza kuanza mapambano, unatafuta maisha, unafanya kazi, ukaanza vizuri sana, ukaanza kabisa kwa bidii, unafanya kazi ambayo watu wengine wanaweza kadharau, na watu sasa wanakuwa na kuangalia, wanakuwa wanasema. Na unaga hata kwenye makanisani utaona mtu amejitolea, anaacha mambo ya dunia, anaanza kuimba kanisani, anaanza kuimba kwenye kwaya nini, akitembea tu watu wanaanza kusema huyu anajiwaziaga yeye ndo mrembo, ona anavyosimama hapo, hata hajapendeza, hata hiyo nguo yake haijakaa vizuri, hata haijafanya nini. Yani ndo kazi ya watu. Sasa na wewe unapokuwa unayasikia, yasikutoe kwenye lengo lako, yasikutoe pale kwenye kwaya unaacha kuimba sababu wanakusema sema vibaya, wanakuongea vitu ambavyo wewe haupo. Wewe isikutoe hapo. Usijali maneno watu wanayosema kukuhusu wewe. Wewe jali kile ambacho Mungu anasema kukuhusu wewe. Mungu amekwambia fanya hivyo, fanya. Hata kama watu watakuona tofauti, hata kama watu watakusema tofauti, wewe achana na maneno yao, fuata neno la Mungu na utafika pazuri kwa jina la Yesu Kristo. Nikwambie hata wa karibu anaweza kukusema vibaya.
Yesu alikuwa pale msalabani, alikuwa anazungukwa alikuwa mkono wake wa kulia kulikuwa jambazi, mkono wake wa kushoto kulikuwa jambazi mwingine. Yaani ule jambazi badala ya kusema Yesu nami unikumbuke katika ufalme wako, anaanza kusema Yesu, wewe ulikuwa unafanya muujiza, ulikuwa unafanya miujiza huku na sisi si utuokoe hapa kama vile ulikuwa. Sasa Yesu angesema huyu yani sababu Yesu alikuwa hapo msalabani, alikuwa anaumia, alikuwa anapata maumivu makali sana kwa ajili yangu, kwa ajili ya ule jambazi. Yesu alikuwa anaumia kwa ajili yake. Sasa badala ya kusema hata basi amtie moyo au hata muombe rehema Yesu basi na mimi nikumbuke, anaanza kusema Yesu, wewe si tuokoe kama ulivyokuwa unaokoa wengine, ujiokoe na utuokoe na sisi hapa. Yesu angesema aanze akumbuke maumivu anayoyapata kwa wakati ule. Nikwambie ule mtu Yesu sijui kama yani, au ingekuwa wewe tu unapigika huko kwenye matatizo, huko kwenye shida ngumu, alafu mtu anakuja kuambia wewe si ulikuwa unajiwazia, fanya hivyo basi, fanya kama ulivyokuwa unajivunia mahela yako. Mtu anakuambia hivyo wakati unapigika, utamfanyaje huyo mtu? Lakini haikumtoa Yesu kwenye lengo lake. Yesu alijua kwamba niko hapa sio kwa ajili yangu, lakini ni kwa ajili ya upendo wa hawa watu. Hawa wanaosema tu, wanaonitesa, ndio ninawafia hawa. Huyu anayenicheka, anayesema nijiokoe, ninamfia yeye. Sitatoka, sitasahau lengo langu hapa msalabani. Yesu akamtangazia huyu mwingine akasema, leo leo nitakuwa na wewe katika ufalme wa mbingu. Na ninakuambia na wewe, haijalishi watu wanasema nini kwa ajili yako. Inawezekana hata yule unayemsaidia anakusema vibaya. Usijali, usiache kumsaidia, usiache kumpenda, mpende, mkumbatie, sababu hicho ndo Mungu ameweka ndani yako. Yesu wakati anaingia Yerusalemu, anatuma wanafunzi wake wamletee mwanapunda. Wanamleta. Yesu anapanda. Wale watu wanaanza kumwimbia, wanasema Hosana, Hosana, yule mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Wamama wanatandika makanga njiani, wanatandika barabarani, wanamuimbia kabisa, wanasema kabisa huyu ndiye Bwana, huyu alifanya mambo makubwa, wanamsifia, wanamsifia. Yesu hakushiba zile sifa kwamba yes, kwamba yani waendelee tu kunisifia. Wale wale waliomsifia Yesu wakati Yesu yuko pale msalabani, wakati Yesu alianza kupigika, wale wale ndio walikuwa wanasema apigwe, asulubiwe, afe. Ndio waliomdharau, ndio waliomtemea mate, ndio walipiga kura. Yani wanasema wangapi wanasema uawe, wote wakanyosha mikono. Wale wale waliomwimbia, tena wale wale walikubali kwamba Yesu asulubiwe. Yesu angeacha kusulubiwa kwa sababu ya kusema kwamba akikumbuka alivyopanda kwenye punda, atake tu kwamba abaki kwenye hiyo nafasi, ajali kwamba hao watu ambao niliokuwa nawapa mikate, niliowasaidia, niliponya wagonjwa wao, nilifufua wafu wao, hawa wao tena ndio wanaanza kuniambia niife, wananiambia niife, nisulubiwe. Yani Yesu angejali maneno yao, nikwambie Yesu asingekufa msalabani, nisingehubiri kama ninavyohubiri hapa. Lakini sababu Yesu hakujali maneno yao, Yesu alifocus kwamba nimekuja ili nikomboe mtu mmoja. Yesu hakujali maneno ya watesi wake, lakini alikuja ili awaokoe watesi wake. Nataka niseme na wewe ndugu ambaye kuna watu uliowasaidia lakini leo hii wanakusema vibaya. Kuna watu uliwapa hifadhi, uliwakaribisha kwako, kuna marafiki uliwakaribisha kwako, kuna ndugu uliwakaribisha kwako, lakini wakaja wakakugeuka. Ulikaribisha binti kwako, akaja akaiba mume wako, akakutendea vitu vya ajabu. Ulimpa mtu mwingine kazi, akakuibia fedha, akatenda vitu vya ajabu. Nataka niseme na wewe, usijali yale ambayo ulitendewa. Wewe angalia wapi unaenda, angalia wapi unatoka na Mungu na wapi Mungu anakupeleka. Kuna mahali pazuri ambapo Mungu anakupeleka. Kuna jambo nzuri ambalo Mungu anataka kutenda katika maisha yako, lakini Mungu anataka kwanza uachane na yale maneno ya watu, uachane na yale watu wanakusemaje, watu wanakuonaje. Mungu anataka uachane na yale na ujifocus kwanza kwa yale ambayo yeye anataka afanye katika maisha yako, ndipo atakapothibitika katika maisha yako. Na mimi siku ya leo nimesimama kama mtumishi wake. Bwana amesema nikuambie ya kwamba acha kufuatana na maneno ya watu. Wewe pambana na maisha yako, pambana na hali yako, endelea kufanya unachokifanya kwa bidii, endelea kuchapa kazi kwa bidii. Hata kama watakudharau, watakucheka kwamba hautafanikiwa.
Wengine kabisa unapigika, ni kweli kabisa kabisa, lakini acha kusikiliza watu. Kuna watu wengi ambao wameharibu nyumba zao sababu ya kusikiliza watu. Kuna watu wengi wameharibu mahusiano yao sababu ya kusikiliza watu. Acha tangu leo Mungu afunge masikio yako, usisikie tena maneno ya watu. Hata kama utayasikia yasikuaffect, usiyajali yale maneno. Wewe songa mbele na Mungu atakufikisha mahali pazuri. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikupe mfano moja. Mkipiga picha watu 10, mnapiga picha watu 10 pale, kila mtu amejipanga pozi lake. Kesho ukakuta hiyo picha imewekwa ukutani hivi, utaanza kuangalia nani? Utajiangalia wewe mwenyewe tu. Utaanza kwanza kujikosoa, nilisimama vizuri, sikupendeza au nilipendeza? Hautaangalia kwanza huyu fulani alikuwa hivi hivi hivi. Yaani utajitafuta kwanza kwenye hiyo picha, niko wapi, nikoje? Ndio hivyo, kuwa na maisha yako. Jiangalie kwanza wewe, pambana na vision yako, pambana na maono yako. Hata kama hao wengine wamesema wamependeza kukuzidi kwenye picha, sawa, lakini hata huko mbele mtapiga picha nyingine, wewe utapendeza kuwazidi. Kwa hiyo jifocus kwanza kwa wewe mwenyewe, sababu huyo jirani yako unayetaka kumsikiliza sana, unayetaka kumwangalia sana, unayetaka kupata maoni yake sana, naye anajiangalia yeye kwanza. Sasa wewe na wewe kuwa mjanja. Bwana sifiwe sana. Mungu akubariki ndugu mtazamaji wangu, ninakupenda na siku ya leo tena ninataka nikuombea kwamba inawezekana kuna maneno mengi ambayo umeyasikia na yamekuathiri, yamekutoa kabisa kwenye njia yako, yamekufanya kuwa tofauti na hali yako ya kawaida, sababu tu alikusema namna, ulisikia maneno ya watu sana, uliona, yani ulifuata maneno, watu wanakutazamaje, watu wanakuonaje, kwa hiyo ukashindwa kufanya mambo yako. Nataka nikuombea kwamba Mungu akupe tena nguvu ya kusonga mbele. Usisahau wapi unakoenda, usipoteze malengo yako, usipoteze mwelekeo wako, usipoteze ndoto yako. Pambana mpaka ufike kwenye ndoto yako. Bwana asifiwe. Tulia hapo nikuombee. Baba, asante maana umesema na huyu msikilizaji ya kwamba Bwana asijali maneno watu wanaosema kuhusu maisha yake. Watu wengi Bwana wanasema maneno mabaya kumkatisha tamaa. Wewe Mungu unalo neno. Ninakuomba Bwana hilo neno lako ambalo ni njia, ambalo ni kweli, ambalo ni uzima, hilo neno lako likawe mwanga, likawe nuru ambalo litamwangazia na afike kwenye hatima yake iliyo nzuri. Ninamwombea baraka, ninamwombea uzima, ninamwombea uponyaji, ninamwombea mafanikio, ninamwombea kuinuliwa, ninamwombea mambo mazuri katika maisha yake. Ninamficha kwenye mbawa zako Bwana, ninamficha na kumfunika kwa damu yako ya thamani, ili Bwana shetani na maneno ya watu yasimtoe kwenye mstari wake, yasimtoe kwenye njia yake. Katika jina la Yesu Kristo ukampiganie Bwana vita vya kimwili na vya kiroho, ukamfikishe mahali pake pazuri. Ni katika jina la Yesu Kristo nimekuomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki. Usiache kusubscribe YouTube channel yangu Bienve Ministries Online. Usiache pia kunifollow Instagram Bienve Ministries Online na kulike page yangu kwenye Facebook Bienve Ministries Online. Asante sana na kupenda sana. Mungu wangu akubariki. Amen.